Mike Uzito. Tupo eneo la stendi, eneo langu la kujidai, eneo langu la kazi. Wana stendi kutoka Kyela, wana stendi wote tuamini mwaka huu utakuwa mabingwa. Kuna watu wanasema hatujasajili, hata kikosi cha mwaka jana tunaweza kuchukulia ubingwa.
Asante, asante, asante.
Bila janja janja za marefa leo tungekuwa mabingwa.
Asante, asante.
Wana Simba ndani ya stendi tuamini msimu ujao ni mabingwa.
Asante, asante. Mwenyekiti anamaliza kwa neno fupi, tuendelee na safari. Mwenyekiti.
Deusi, Deusi njoo. Deusi njoo. Simba! Simba! Naomba tukuagize kutoka saa hizi mpaka mwezi wa 9 ututangazie tawi iliwepo hapa stendi. Wekundu wa stendi ya Kyela. Hii ndio Simba. Tunawaalika wana Simba wote ambao hamko kwenye matawi, jiungeni kwenye matawi. Hii ni Simba ya umoja, ni Simba ya mshikamano. Saa hizi tunatoka hapa tunakwenda kukinukisha pale Kalumburu. Baada ya hapo tunakwenda Matema. Karibuni hata ambao hamko kwenye matawi. Pale mtasilimishwa. Karibuni Simba.
Kujua jambo moja, hii ni Simba Sports Club Tanzania, na hapa tuko mashabiki.
La Simba. Na eneo hili tuna mwenyekiti wetu wa Simba anaitwa Buba Mwaijega. Leo Buba ataongea kwa niaba ya sisi wana Simba kwenye eneo hili. Mwisho atamkaribisha mwenyekiti wetu Shamte Mwasumbe, atafunga kipindi. Tunaenda kwenye magari yetu 54. Anayebisha akahesabu magari, Costa ziko 54. Bado mengine yametangulia Matema. Tukitoka hapa tunaenda Matema. Tukifika Matema tunakiwasha, tutakuja kesho kutwa. Buba Mwaijega, njoo mbele. Panda hapa Buba.
Hili ni tawi la Simba Sports Club Kalumburu. Ni tawi ambalo tunataka tuonyeshe mfano kwenye mji huu wa Kalumburu. Kwanza, wako wenzetu ambao wanaigaiga, wako nyuma wanajikongoja. Saizi wameingia gari kichaka. Simba! Simba! Hii ndio Simba Sports Club. Hii ndio Simba Sports Club. Ipo yenyewe inakuja. Kwa kusema hivi, nipende kushukuru sana viongozi wangu wa wilaya, kuanzia mwenyekiti wa wilaya ndugu yangu Mwasumbwe mpaka wasaidizi wake kwa jinsi ambavyo wametupokea kwenye Simba wilaya Kyela. Kwa kweli tumefarijika sana, na kwa kitendo hiki mmetuinua kwenye tawi hili la Kalumburu. Simba! Simba! Cha msingi.
Simba ni familia, Simba ni ndugu, hatutupani, tunabebana. Huu msafara sasa tunaondoka kuelekea Matema baada ya kufanya shughuli kubwa sana hapa mjini Kyela na kuutikisa mji. Sasa tunaenda kufanya vitu pale Matema. Karibuni hata ambao hamko kwenye matawi, lakini nitoe rai kwa ndugu yangu Buba Mwaijega, imarisha hili tawi. Tunatamani siku ya siku Ahmed Ally aje kukanyaga haya mazingira ya mashineni. Asante sana, twende kwa pamoja. Amina. Amina. Wana Simba. Twende, twende tuchafue mji. Twende, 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 twende. Studio. Twende. Imani Studio.
Nafasi hii kushukuru umati huu wote wa wanasimba wote kiwilaya kwa umoja, mshikamano na ushirikiano tunaouonyesha. Hakika Simba sio watu wa kubeza, ni watu wa mfano wa kuigwa na timu yoyote iwayo duniani. Bila kumung'unya maneno, nichukue nafasi hii tena kuwashukuru viongozi wote wa matawi mbalimbali katika wilaya ya Kyela kwa kuonyesha umoja ili tu wengine watuige tu. Je, watauweza moto huu? Watauweza moto huu? Niwashukuru sana viongozi wangu wa wilaya kwa jinsi mnavyofanya kazi ya maana ambayo imetuunganisha pamoja na kuwa familia moja. Hapa ni Ipinda Kati. Ninawakaribisheni sana siku yoyote. Niwapongezeni sana. Tusiachane njiani. Tushikamane. Asante.
Mwenyekiti na kuoga na kula, si ndio? Sasa kituo chetu cha mwisho kusimama nje na Matema ni tawi la Mababu, si ndio? Tunatembea kwa mguu kutoka Ngyeke mpaka pale Mababu, baada ya hapo Matema. Safari inafuata, kila mtu aingie kwenye gari.
Kazi. Zingatia kwamba leo ni Simba, Simba, Simba. Hii ni Simba wekundu.
Kuhitimisha hapa kwenye tawi tuna mwenyekiti wetu anaitwa Mama Singa. Kuna mwenyekiti wetu anaitwa Mama Singa. Basi Mama Singa, shika maiki. Mama Singa, shika maiki.
Rehema aliyetupa leo kwamba siku ikamilike. Nazungumza mimi kama mwenyeji wenu wa tarafa ya Ntebela, ninawakaribisheni sana Ziwani Nyasa. Kwa falsafa yetu kwenye kata yetu tunasema uchumi wa bluu, karibuni sana. Wote mnapendeza sana, isipokuwa kama mwenyeji ninawaomba sana ndugu zangu, kubwa inatakiwa tukaufanye kwa kila mtu. Wewe ambaye unamuona ni ndugu, kamshike mkono kwa ajili ya usalama wa ziwani. Asanteni sana na tuende.
Sasa basi tushuke kwenye magari, tunaenda kwa mguu. Dereva wa basi angalia utakavyopaki. Twende DJ, twende DJ, amsha, amsha, amsha.
Mheshimiwa mbunge, wanachama wana Simba zaidi ya 2517 ambao tumesafiri kutoka Kyela mjini. Tulikuwa na mazoezi matatu. Zoezi la kwanza tumeenda hospitali ya wilaya, tumetoa damu pale, tumetoa damu salama, tumechangia. Ndugu zetu wengi wanajifungua katika mazingira mabaya magumu, tumepata vifo ambavyo sio vya lazima tu, watu wameishiwa damu. Lakini ndugu zetu wengine wanaopatwa na ajali wanapungukiwa damu, wanakufa pasipo sababu za msingi. Simba leo, kila aliyevaa jezi ya Simba leo amechangia damu salama. Lakini zoezi la pili, kuizunguka hospitali ya wilaya ya Kyela, tumefanya usafi maeneo yote ya hospitali, yote ya hospitali, mpaka mganga mkuu amesema inatosha. Mheshimiwa mgeni rasmi, bila kupoteza muda, nimkaribishe katibu wetu wa Simba wilaya. Hapa tupo zaidi ya matawi 38. Tupo zaidi ya matawi 38. Wana Simba wamekuja ili wasikie ujumbe wako mheshimiwa mgeni rasmi. Tumetoka Kyela tumekuja hapa tupumzike, tufurahi. Tumeshinda makombe matatu. Tumeshinda Simba Queen kitaifa. Tumeshinda CRDB Confederation Cup. Hiyo tumempiga dada mtu Azam FC. Tumeshinda kombe la Muungano. Tumeshinda kombe la Muungano Selemani Mwalimu. Tumemdungua. Tumemdungua. Tumemdungua mai wetu. Tumempiga mai wetu kimoja cha nguruwe. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa nini tusitoke vifua mbele kushangilia vikombe vitatu mfululizo? Na mwaka huu 2026 2027 Simba bingwa. Karibu mheshimiwa.
Simba! Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Hao unaowaona ni baadhi ya wanachama wa matawi wilaya ya Kyela ambao tupo takriban matawi 38. Tumeamua tuje tufurahi kama alivyoongea makamu mwenyekiti, ili tufurahi ushindi wetu. Sasa tuko hapa ili tusikilize nini utaongea na hawa wanachama. Naomba nisipoteze muda, nimkaribishe mwenyekiti ili akukaribishe ili uongee machache na hawa wanachama. Karibu.
Kabla sijasema chochote, Mheshimiwa mbunge pamoja na ugeni ulioongozana nao, ni utambulishe uongozi wa wilaya wa Simba. Mtanisamehe viongozi wa matawi, kulingana na muda tutaishia viongozi wa wilaya. Niko mimi naongea, naitwa Shamte Mwasumbwe, ndiye mwenyekiti wa umoja wa matawi wilaya ya Kyela. Tuna makamu mwenyekiti Mheshimiwa Gwakisa George Mwakipesile. Tuna katibu mkuu mtendaji ama CEO wa Simba wilaya ya Kyela Gibore Marwa. Tuna katibu msaidizi dada Victoria Kibona. Tuna wajumbe kwa umoja wenu, naomba msimame. Wajumbe, umetusapoti, tumepata michango yako. Lakini kama wana Simba wilaya ya Kyela tumefurahi kupata mbunge ambaye amejitanabaisha kuwa ni mwana Simba halali. Katika hilo mheshimiwa mbunge, tunakuombea sana, uendelee na mama endelee kukutazama. Asante. Kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kufika siku hii ya sherehe ya Simba Day. Ni kwa neema na rehema zake ambapo tumekutana kwa furaha, upendo na mshikamano kusherehekea mafanikio ya Simba Sport Club 2025 2026. Mambo mengi yalitujia na kutuvusha, lakini leo hii tumesimama pamoja tukiwa na furaha kubwa kusherehekea mafanikio yetu na kuendelea kujenga umoja wetu ndani ya wilaya ya Kyela. Historia ya umoja huu, ndugu mgeni rasmi, umoja wa Simba wilaya ya Kyela ulianzishwa mwaka 2022 ukiwa na matawi 12 tu. Mpaka sasa umoja wetu una jumla ya matawi 38 yenye wanachama 2114 kwa ujumla wake. Ndugu, tangu kuanzishwa kwake umoja unaendelea kuwa sehemu muhimu ya kuunganisha mashabiki wa Simba Sport Club wilaya ya Kyela. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, umoja wetu umefanikiwa kuunganisha wanachama wote wa Simba wilaya ya Kyela. Pia mwanachama mmoja wetu akifariki, umoja wetu unatoa shilingi 400,000 kama mkono wa rambirambi kwa familia. Tumefanikiwa kuwa na ofisi ya umoja wa matawi ya Simba. Tumefanikiwa kuwa na Na ofisi ya Umoja wa Matawi ya Simba wilaya ya Kyela iliyopo mkabala na ofisi ya KBC Hoteli, ambapo ni alama ya kudumu ya uwepo wa klabu ya Simba wilaya ya Kyela. Aidha, umoja unaendelea kujenga mahusiano mazuri na jamii pamoja na mashabiki wa Simba wanaofika katika wilaya yetu. Haya ni mafanikio yanatokana na umoja, mshikamano na moyo wa kujitolea kwa wanachama wetu. Changamoto ya kwanza, ukosefu wa samani za ofisi yetu zinazogharimu shilingi milioni 2.500,000. Ombi: kwa heshima na taadhima, ukiwa mdau na mwanafamilia wa Simba Sport Club, tunaomba mchango wako wa hali na mali ili tuweze kufanikisha lengo letu la ununuzi wa vitendea kazi na samani za ofisi. Mwisho, ndugu mgeni rasmi pamoja na ugeni uliongozana nao, tunapenda kuwashukuru watu wote waliohudhuria katika hafla hii ya Simba Day na waliochangia pia kufanikisha sherehe hii. Wameonyesha kwa dhati kuwa Simba ni nguvu moja. Kipekee kabisa, ndugu mgeni rasmi, tunapenda kushukuru kwa dhati wewe pamoja na familia yako kwa kuitikia mwito, kwa kuitikia mwaliko wetu na kufika kushiriki nasi katika tukio hili muhimu. Uwepo wako ni heshima kubwa kwetu wana Simba wilaya ya Kyela na umetupa faraja, nguvu na hamasa ya kuendelea kufanya kazi kwa pamoja. Mungu awabariki sana viongozi wetu, wanachama, mashabiki, wadau wote wanaoendelea kutuunga mkono. Simba ni zaidi ya mpira, ni maisha, ni jamii, ni familia. Simba nguvu moja.